Gen Man.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Burna Boy anajipongeza kwa hatua kubwa sana upande wa muziki wake, hasa kwa kutumbuiza matamasha mbalimbali kwenye mataifa mengi zaidi hapo ulimwenguni. Na kupitia Twitter aliandika hivi: "Documentary yangu ni kubwa sana, nilikuwa nikitazama video zangu za zamani na nikagundua kuwa kumbe nimeanza kufanya tour tangu mwaka 2013 na kufikia mwaka 2015 tayari nilikuwa nimekwisha kutumbuiza takriban kwenye states 36 kwa nchi Nigeria pekee nikishirikiana na Grow pamoja na Star, lakini kwa mwaka 2018 tayari nilikuwa nimekwisha kuperform karibu kwenye mataifa yote hapa Afrika." Msanii Burna Boy hakuishia hapo, kwenye tweet iliyofuata akasema hivi: "Kwa mwaka huu 2022 nitakuwa nimemaliza kutumbuiza kwenye mataifa yote ulimwenguni pale tu ambapo nitamaliza kufanya hivyo, yani kutumbuiza kwenye bara la Asia, Australia pamoja na Amerika ya Kusini." Kama ambavyo unafahamu, msanii huyu tumekuwa tukimzungumzia kwa asilimia kubwa sana upande wa muziki wake, hasa kwa kutumbuiza, yani tour zake ambazo amekuwa akizifanya kwa mwaka 2021 mpaka mwaka huu. Huyu jamaa anahusu kwa kupiga shows nje ya Afrika kwenye mataifa mbalimbali makubwa na kusold out, na amekuwa na mafanikio makubwa sana tangu kuanza tour yake ya Space Drift Arena Tour na mpaka sasa Love Damini tour ambayo imefuata baada ya kuachia album yake, na anadhihirisha ukubwa wake. Wanasema kuwa ndiye msanii wa sasa kutokea Afrika ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutumbuiza kwa muda mrefu na ana uwezo mkubwa sana wa kutumbuiza on stage kwa muda mrefu bila kuchoka, yani ana energy, uwezo wa kucontrol crowd na kadhalika. So huyu jamaa anasema kwa mwaka huu 2022 akimaliza tu kuperform kwenye bara la Asia, Australia na Amerika ya Kusini, basi atakuwa amemaliza ama atakuwa amezunguka dunia nzima kwa kutumbuiza kwenye mataifa mbalimbali, yani karibu mataifa yote. Hii hapa ni SNS Management.